Kawaida operation ama matibabu kuna aina mbili ukiwa mgonjwa.
Mhm.
Utakuwa mgonjwa, kuna maradhi ambayo ni emergency. Emergency kwetu yamaanisha ni dharura ya saa hiyo.
Mhm.
Yaani usipofanyiwa hayo matibabu ama usipofanyiwa hiyo operation, maisha yako yako hatarini immediately.
Mm. Okay. Mm.
Like uweza ukafariki kama kwa masaa ama siku hiyo hiyo waweza kufariki, ama hali yako ikawa mahututi ikabidi sasa ulazwe kama ni ICU ni nini.
Mm. Baya, naam. Mhm.
Na kuna maradhi ambayo yaweza kukupa muda. Maradhi tuseme una hernia. Una hernia uweza kuishi nayo, kitu itaendelea iwe kubwa tu, itaendelea imee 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 imee, mwisho siku ikija ikikufinya sasa itakuwa emergency.
Mm. Itabidi. Yeah.
Lakini ile siku na kuona huwa tunasema ile ni elective kwa upande wetu, ni kitu ambacho tuweza ngoja, tuweza kupanga tukafanya maoperation.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kasumba, watu wana kasumba za kila aina. First of all, binadamu ndo alivyo. Binadamu yuko na ile wazungu wasema fear of the unknown, kitu ambacho hukijui wakiogopa.
Mm. Okay. Mm.
Na so chanzo cha kwanza cha watu kuogopa matibabu ni kwa sababu sisi population yetu watu wengi hawaelewi haya maradhi, hawaelewi haya matibabu.
Mhm.
Na si kwa ati kuelewa kwa kiwango cha daktari, no, kuna kiwango ambacho population wafaa waelewe kulingana na vile system, mambo wanaofundishwa.
Okay.
The reason tuwafundishwa haya mambo ni kwa sababu wana basic knowledge ya kuelewa hizi vitu.
Knowledge, yeah.
Sasa hiyo basic knowledge kwa population yetu pia hakuna.
Mm. Mhm.
Yaani watu wengi, mtu hawezi kuelewa jambo kama ana maradhi, hawezi hata akaingia mtandaoni hawezi kujifahamu, na akiangalia matibabu tofauti ni shida kuelewa kwa sababu hiyo mifano pia si mingi.
Mm.
So first of all is ignorance.
Mm.
Watu, there is that ignorance and fear of the unknown.
Okay.
Na sababu nyinginezo ziko. Sababu nyinginezo ni mtu kuogopa kuwa yale matibabu ama ile operation itamdhuru.
Mm.
Na so aona mimi nikifanywa operation fulani kutibu maradhi fulani naweza tibua shida lingine ama ikawa ile ugonjwa kwa wawasi, which kusema la ukweli ni ukweli, iko some truth in it.
Mm. Mhm. Mhm.
Yani I mean, madaktari ni binadamu na system ambao tunaofanya kazi unaweza kupata kweli daktari ni excellent, lakini system ambayo iko nayo haimsupport kwa yeye akupe matibabu to the optimum.
Mm. Mm. Mazuri. Mm.
So kitu kinachotokezea kuwa some cases watu wapata madhara, waweza fanyiwa matibabu, waweza fanyiwa operation na badili kutibu na ikakupeleka mahali ambapo sipo ambapo ulipotarajia.
Mm. Pengine.
So but hizo cases ni ziko, hata kama ni kidogo lakini ziko.
Ziko, naam.
Na malasaf ni kuwa hizo ndo zapata kuangaziwa zaidi.